Baba, na kila sababu ya kukutukuza na kukushukuru. Asante, asante, asante katika jina la Yesu. Amen. Tukae, tukae, tukae. Haleluya, haleluya. Hebu mpe mwenzako mkono, mwambie kwanza ni furaha kuwa na wewe nyumbani mwa Bwana. Nafurahi kukuona sana. Haya, mtakie heri ya mwaka mpya. Ukipewa heri na wewe unatakia mwenzako heri. Haleluya. Na kila sababu ya kumtukuza Mungu na kumshukuru. Na mimi nakutakia heri ya mwaka mpya, kwamba mwaka huu ukawe ni mwaka wako, mwaka wa baraka zako, mwaka wa miujiza wako, mwaka wa mema yako, mwaka wa majibu yako, mwaka ambao utasema hakika nimeishi miaka mingi, lakini mwaka huu nimemuona Jehova, nimemuona wazi wazi kwenye maisha yangu. Maana ametupa neno akatuambia yeye mwenyewe atasimama. Haleluya, haleluya. Nawakaribisha watu wote hapa ni Aletheia Church, tunaitwa Aletheia Truth Ministries, na niliyo mbele yako ni Bishop Florence Ndaki, nikikukaribisha kwa upendo na furaha kabisa katika ibada hii nzuri. Haleluya. Tarajia kuhudumiwa nami na ufurahie ibada ya leo. Haleluya. Leo ni siku ya baraka, siku njema ambayo Bwana ametuleta. Wana Aletheia mikono juu, alafu makofi ya vigelegele. Haleluya. Alafu na wageni wetu wote mikono juu na makofi pia. Wakati huo na wenyeji mkiwakaribisha wageni wetu. Haleluya. Amina, amina. Ni siku nzuri, siku maalum, siku ya pili ya mwezi wa kwanza kwenye mwaka wetu mpya kabisa wa 2022. Amina. Na leo ikiwa ni Jumapili yetu ya kwanza, tumesema ni lazima tumshukuru Mungu. Tunamshukuru kwamba tumeingia mwaka mpya, lakini kubwa si kuingia mwaka mpya, kubwa ni safari yote aliyotutembeza kwa mwaka uliopita, katika milima na mabonde, katika vilio na vicheko, katika majaribu na raha, lakini hatimaye ametusaidia, hatimaye tumemaliza salama, hatimaye tumefika tulipofika. Na kwa hiyo Mungu hatutazami kwamba tumevuka siku moja ya tarehe 31 mwezi wa 12 kwenda tarehe 1. Tunasema Bwana umetutoa mbali, Bwana umetupa safari nzuri, Bwana umetutendea mema, na wewe uliyekuwa na sisi kwa mwaka mzima uliopita, hatuna wasiwasi nawe, tunajua tutakuona tena, tunajua utafanya tena. Na hivyo tumesogea kumwambia asante, lakini kumwonyesha imani kwamba tuna hakika na wewe tuliyekuamini, na tuna hakika uliyetenda utatenda tena, utazidi kutupa amani, utazidi kutupa furaha, utazidi kutusimamisha mbele zako, utazidi kutufanya washindi na zaidi ya kushinda. Haleluya! Hiyo ndiyo furaha yetu wana Aletheia, na tupo tayari kushiriki na watu wote ya kwamba leo kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya, haleluya. Hebu nianze na andiko ninalipenda sana kwa kweli, Zaburi ya 147. Na naomba ninaposoma maneno haya, Roho wa Bwana amshe mioyo yetu. Anza kujisikia furaha furaha hivi, anza kujisikia amani na baraka hivi. Haleluya. Zaburi 147 mstari wa kwanza tu unasema, haleluya, msifuni Bwana, maana ni vema kumwimbia Mungu wetu, maana kwapendeza, kusifu ni kuzuri. Maandiko yanasema kusifu ni kuzuri, sisi tunasemaje? Hebu geukia mwenzako mwambie, unaulizwa hivi. Ni kweli maandiko yanavyosema kusifu ni kuzuri, unadhani ni kuzuri? Eh? Hello. Hakika kusifu ni kuzuri. Na tunamsifu Mungu kwa mioyo yetu, tunamsifu Mungu kwa dhabihu ya ibada yetu, tunamsifu Mungu kwa nyimbo, tunamsifu Mungu kwa vyombo mbalimbali kama Biblia inavyosema, kwa matari na vinubi na vinanda Haleluya. Na tunamsifu Mungu kwa furaha tu mioyoni mwetu, maana hakika kusifu ni kuzuri. Leo tumekuja kumsifu Mungu. Leo tumekuja kumtukuza. Leo tupo kumwambia asante. Asante kwa fadhili zako. Mwaka uliopita Aletheia Bwana alitupenda akatupa neno kwamba tukae uweponi mwake, tukae mahali pasiri pake. Lakini hapo tutakapokaa, sawa na kitabu cha Zaburi ya 65, atatupa kushiba wema wa nyumbani mwake, patakatifu pa maskani zake. Kwa tumetembea katika neema na ahadi ya kushibishwa wema na fadhili za Bwana kila tunapokaa mbele zake na mahali pake pasiri. Leo tunasimama hapa tukiwa tuna mioyo ya furaha kwamba hakika tumekuona Mungu wetu. Hakika tumeona wema wako. Hakika tumeshibishwa kwa fadhili zako. Fadhili ambazo hazikupunguka kwetu. Tuliziona zikiwa mpya kila siku asubuhi. Kila siku ulikuwa faraja yetu. Kila siku ulikuwa nguvu zetu. Kila siku ulikuwa amani ya mioyo yetu. Kila siku ulikuwa mbele yetu kuhakikisha unafanya njia hata pasipo na njia. Kila siku Jehova Mfalme tulikuona ukifuta machozi yetu, ukitupa amani na baraka, ukitupa nguvu na neema. Tuliona baraka zako zikitangulia mbele za maisha yetu. Haijalishi tumepita wapi. Maandiko yanasema hata ukipita katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Hata ukipita katika moto hautakuteketeza. Kwa hiyo hatujali tulipita kwenye maji. Maji yaliandaliwa ili maandiko yatimie, na sisi tunapoyavuka maji salama tunasema tumemuona mpasua bahari, tumemuona anayeweza kuachanisha maji ya mto Yordani na watu wake tukavuka pakavu. Hata tulipopita katika moto tunasema tumemuona moto ulao, yaani moto unaokula moto. Nisikie vizuri Bwana. Kawaida moto unazima moto, moto unawasha moto. Come on, ongea vizuri basi. Moto unazima moto, moto unawasha moto. Sasa maandiko yanasema amewafanya malaika wake kuwa pepo, maanake kuwa wind, kuwa kama upepo. Na sisi watumishi wake ametufanya miali ya nini? Kama sisi ni moto, tukiingia kwenye moto tunatakiwa tukoleze moto. Ha? Kwa nini sisi tukiingia kwenye moto anasema hatutateketea? Moto unaunguza moto, moto unazima moto. Eh? Sijapata majibu ya kuridhisha. Shadraka, Meshaki na Abednego walitupwa kwenye tanuru ya moto. Kwenye tanuru ya moto waliteketea, waliwaka, walizima. Waliungua, wakuungua. Why? Moto unawasha moto, moto unazima moto. Eh? Moto unawasha moto, moto unazima moto. Lakini ukiweka moto ndani ya moto nini kinatokea? Eh? Kwa hata tukiona moto, tukaingia ndani ya moto, moto wetu unawaka vizuri zaidi, moto wetu unakolezwa zaidi, moto wetu unachochewa zaidi. Na hivyo moto wetu unaitwa moto ulao, maana Mungu wetu ni moto ulao. Na ndio maana tukiingia katika moto, moto uliokuwepo, moto unakuwa sio moto, maana aliye ndani yetu ni moto ulao, na ametufanya sisi kuwa miali ya moto. Piga makofi kwa Jehova moto, ambaye ndio maana neno lake halioni haya kusema hata ukiingia katika moto hautakuteketeza, maana wewe mwenyewe ni moto. Ukiingia kwenye moto unawasha moto vizuri, na wewe unazidi kung'arishwa. Na ndio maana maandiko yanasema wala msifadhaike hata mkipita kwenye majaribu mbalimbali, maana kule kujaribiwa imani yenu iliyo na thamani kupita dhahabu, ijapokuwa hiyo dhahabu yenyewe huwa inang'arishwa kwa kupitia nini? Lakini ninyi kwa sababu ni miali ya moto, mnapopita kwenye majaribu, Biblia inasema mnazidi kung'arishwa, mnazidi kufanywa imara, mnazidi kufanywa wakamilifu tena watimilifu, wasiopungukiwa na neno. Maana ni kupitia moto tunazidi kung'ara, tunazidi kuwa imara, tunazidi kuwa na imani thabiti, tunazidi kusema nimemuona Jehova. Anaitwaje mponyaji kama hakuna magonjwa? Eh? Anaponya nini kama magonjwa hayapo? Na anamponya nani? Sisi tumeandaliwa hizo baraka? Eh? Kama tumeandaliwa sisi, kuna wakati unaugua kidogo afu Uzima. Haleluya. Anahitaji msaada kama hatufiki mahali tukawa desperate, tukahitaji msaada. Anahitaji uzima kama tunafika mahali hatuna uzima uliopunguka ndani mwetu. Yesu akasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Maana yake lazima giza liwepo. Afu akitokeza anasema nuru yake inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Leo nimesimama kumtukuza aliye nuru, aliyekuwa nuru katika njia yetu, aliyekuwa mtetezi katika maisha yetu, aliyesimama pamoja na sisi. Ziko nyakati zetu, ni kweli tulipita katika vicheko, katika baraka, maana hivyo ndio vyakula vya watoto wa Mungu, kuenjoy wema wake katika nchi ya walio hai. Haleluya! Hizo nyakati tumeziona na Bwana tukasema hakika Mungu wetu ndiye Mungu. Lakini hata nyakati za maji mengi amebaki kuwa Mungu. Hata nyakati za kuugua amebaki kuwa Mungu. Hata nyakati za kupungukiwa amekuwa utoshelevu wetu. Hata nyakati za magonjwa amekuwa mponyaji wetu. Hata nyakati za kukata tamaa, kusema itakuwaje, alifanyika jibu katika maswali yetu. Haleluya! Haleluya! Zaburi ya 116 ni nzuri. Ni nzuri sana. Kusifu ni kuzuri, maandiko yametuambia. Hebu tusome 116, naomba niruhusu nianzie mstari wa 12. 12 hadi mstari wa 19. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Leo naomba ili swali liwe mioyoni mwetu sote. Haleluya. Maana wema unalipwa kwa wema, si ndio? Lakini Mungu aliyotukirimia yote, na sisi tunampa nini? Tunamrudishia nini? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu. Nisikize mpendwa wangu, kama kuna kitu tunaweza tukafanya kwa Mungu akaona shukrani yetu, ni kupokea zawadi ya bure aliyotupa ya wokovu. Amina. Yesu Kristo alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Na wote waliompokea anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa Mungu tunapomshukuru hatarajii sana tupeleke vitu. Cha thamani cha kwanza ni kupokea wokovu ambao namna ya kupokea ni sisi kuofa, ni sisi kutoa mioyo yetu, ni sisi kukubali kuwa chombo wazi cha kusema njoo Bwana na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Najua dunia nzima tumefurahia mwaka mpya na tumetumiana message, vitu mbalimbali kwenye mitandao tukisema atukuzwe Mungu, hongera umeingia mwaka mpya, ashukuriwe Mungu. Naomba leo nikwambie shukrani yetu kubwa nzuri ya thamani kwa Mungu ni kukipokea kikombe cha wokovu. Ni kumjua Yesu kama Mwokozi aliyekufa msalabani akitoa uhai wake ili mimi na wewe tufanyike wana wa Mungu. Alitoa, ametupa zawadi, lakini kwa kuwa adui naye hapendi, akidanganya fahamu za wanadamu kukataa wokovu. Mungu anasema shukrani yetu tunatakiwa kumtolea leo nzuri na kukipokea hiki kikombe cha wokovu. Haleluya. Kumwambia Bwana, wewe ni wokovu wangu, na kwa kuwa nakupa maisha yangu, mawazo yangu, maneno yangu, matendo yangu, maisha yangu yaongozwe na wewe, nitawaliwe na wewe, nifundishwe na wewe, nitembee sawa na mapenzi yako. Hiyo ndio shukrani kubwa. Nitakipokea kikombe cha wokovu. Haleluya. Na kulitangaza jina la Bwana. Pamoja na kupokea wokovu, lakini tuwe tayari kusema yeye ni mkuu, yeye ni Mungu, yupo Jehova, yupo Jehova Nisi, anaitwa Jehova Rafa, anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na sisi, Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Juu. Na leo tunamtangaza. Haleluya! Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wake wote. Pamoja na wokovu, pamoja na kumtangaza Mungu, tunatakiwa pia kukumbuka tulisema naye nini, tulimwahidi nini. Hebu tumtimizie kile tulichomwahidi. Ndizo nadhiri zetu. Amina. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako, umevifungua vifungo vyangu. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Haleluya, haleluya. Leo tumekuja na dhabihu zetu za shukrani. Shukrani kwa sifa zetu, lakini shukrani kwa matoleo na sadaka zetu. Amina, amina. Tunakwenda kutoa dhabihu leo. Nitakupa siri ya dhabihu. Ngoja nimalizie kusoma Zaburi. Amina. Iko baraka kubwa katika dhabihu ya shukrani. Ni dhabihu ambayo Mungu anapoiona yu radhi kutamka neno, yu radhi kuingiza agano. Anapendezwa na shukrani. Amina. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wake wote, katika nyua za nyumba ya Bwana, ndani yako e Yerusalemu. Haleluya. Hebu tuseme wote sasa kwa pamoja maneno haya. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi mwana wa mjakazi wako, umevifungua vifungo vyangu. Leo nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina lako Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwako Bwana, naam mbele ya watu wako wote, katika nyua za nyumba ya Bwana, hapa Sayuni, ndani yako e Sayuni. Makofi, makofi ya ushindi. Leo tunakwenda kutoa dhabihu za kushukuru. Nitasoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 9, sura ya 8, kumradhi. Ni ripoti ya tukio tunalolifahamu wengi la gharika. Amina, ya kwamba zilifika nyakati miaka hiyo uovu ukawa mwingi ukakithiri duniani kiasi kwamba Mungu akachukizwa, hata akasema na gairi, najuta kwa nini nimemfanya mwanadamu, kwa sababu anayoyawaza moyoni mwake ni uovu tu. Amina. Katika kuangalia namna gani naondosha kizazi hiki kilichokucha haribika na ninaruhusu matengenezo katika dunia. Kumbuka pia miaka hiyo kuna watu wanaitwa Wanefili. Amina. Viumbe vya kiroho, kwa lugha rahisi tu mashetani. Amina. Wameingia katikati ya jamii ya wanadamu, wamejichanganya. Biblia inasema wana wa Mungu wakajichanganya mbegu zao na wana wa wanadamu au binti za wanadamu. Sasa kikazaliwa hicho kizazi cha Wanefili. Amina. Kikaingiza uovu wa ajabu ndani ya jamii ya mwanadamu. Mambo yakaenda yanakuwa ni mabaya na mabaya na mabaya. Na Mungu aliumba dunia ili aifurahie. Mungu aliumba mwanadamu ili awe furaha yake, sio huzuni ya moyo wake. Kwa katika kuangalia mpango mzuri wa kurejesha haki na maisha mazuri duniani, Mungu akasema nitafutilia kila chenye mwili. Amina. Akakifutilia kwa njia ya maji ya gharika. Lakini Biblia inasema alikuwepo mwenye haki anaitwa Nuhu. Mungu akamuokoa huyo, maana ndani mwake ilikuwemo bado mbegu takatifu, mbegu njema. Bado ulikuwa ni moyo wenye mambo mema. Nuhu akaambiwa tengeneza safina. Ndani ya safina akaingizwa yeye na mkewe na watoto wake watatu na wake za watoto wake, lakini na viumbe mbalimbali. Amina. Maandiko yanasema wakaingia wawili wawili, lakini Nuhu anatufundisha kitu kwamba katika plani zake ni mtu wa kushukuru, ni mtu wa dhabihu. Kwa hiyo katika wanyama walio safi akaweka sabasaba. Amina.
Gharika likawepo siku 40, maji yakiwa yanajaa duniani kupitia mvua. Imeandikwa mvua ikanyesha, lakini na vilindi vikuu vikaachiliwa, basi dunia ikagharikishwa, na baadaye kikawepo kipindi hicho cha maji. Mvua ile imekatika, lakini kukawa na muda mrefu wa maji, amina, yakiwa yanakauka polepole. Sura ya 8 sasa ya kitabu cha Mwanzo, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hapo katikati tutaruka kidogo, halafu tutaenda mstari wa 18. Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Sikiliza, nataka kuna kitu tujifunze. Mungu akamkumbuka Nuhu. Mara nyingi hata sisi tukipita kwenye majaribu, tukipita kwenye hali ngumu, lugha yetu ya kumlilia Mungu ni kwamba Baba uni. Lakini tunaambiwa baada ya Mungu kumkumbuka Nuhu, akavumisha upepo juu ya nchi. Neno linalofuata ni kwamba ni maji yakakauka, maji yakapungua. Soma Biblia yako. Yakapungua. Kumbe ziko nyakati katika shida zetu, katika mahitaji yetu, katika kumlilia Mungu kwa msaada, Mungu anaweza kuwa ndio ameshakukumbuka, lakini yawezekana si 100% ya changamoto yako inaondoka ghafla. Mungu anatengeneza mchakato wa taratibu. Mungu anautengeneza muujiza wako hatua kwa hatua. Ndio maana Nuhu, Mungu ameshamkumbuka, lakini mchakato wa kukausha maji sio ghafla wanalala wanaamka maji yamekauka. Maji yakafanyaje? Yakapungua. Kumbe hata sasa, hata wewe Bwana amekukumbuka. Yawezekana unasema sijapona kabisa kabisa, sijaona utajiri kabisa kabisa, labda ajira sijapata, lakini nimetuma barua za maombi. Mimi nasema barua yako kule Bwana ameshakukumbuka. Alichokifanya, wanapitia faili zako, utasikia simu, halo, wewe ndio Wande? Oh, ulituma maombi yetu mwaka jana mwezi wa 9 hapa kwenye kampuni ya Alethea Group. Basi jiandae Jumatatu uje ofisini kwetu. Unasema Bwana amenikumbuka. Hawajasema kazi nimepata, lakini Bwana amefanya nini? Ndio. Baba, uzao wa tumbo. Baba, nahitaji mtoto. Mungu anasema tulia. Taratibu, anza.